Wananchi wa wilaya ya Chemba katika kata ya Chandama wamelalamikiwa vitendo vya ubakaji vilivyokithiri katika mji wao inayotokana na kero ya maji, ambapo lazimika kuamka mapema kuyafuata maji visimani na kubakwa na vijana wanaofahamika kama WALONJOO. Wametoa kero hiyo wakati wa ziara ya Katibu Mkuu wa CCM Daniel Chongolo aliyefika katika kata hiyo kukagua shughuli za maendeleo. Wameongeza kuwa katika kata hiyo kuna shida kubwa ya maji na mradi uliopo wa maji unasuasua, hivyo inawalazimu kuyafuata mbali na kubakwa na vijana hao au wenye visima hutumia nafasi hiyo kuwataka kimapenzi ili wapate huduma ya maji au warudi makwao bila ya maji, hali inayopelekea hata mabinti zao pia kubakwa na kupata mimba za utotoni.
Sisi kijiji cha Chandama tuna shida sana ya maji, tuna janga kubwa la maji, tunateseka akina mama. Inafikia sehemu ikifika kuanzia mwezi wa 6 tunatoka saa 10 za usiku ima saa 9 za usiku. Mitihani tunayopambana nayo akina mama tunabakwa huko kwenye visima, hatimaye watoto wetu tunawaamsha usiku kama mama yupo, wanaenda kuchota maji, bahati mbaya wanakumbana na mitihani huko. Waliwahi kubeba mimba za utotoni kwa sababu ni maji. Watoto mama akishaondoka, akishasafiri, wanadamka usiku kwenda kutafuta maji. Kule wanapambana na mitihani. Kuna vijana wetu tu wanaitwa WALONJOO. Wakikutana na hao vijana WALONJOO wanafanyiwa vitendo ambavyo kwamba sio sahihi, vitendo vya udhalalishaji. Kwa hiyo na ndoa nyingi zinavunjika kutokana na shida ya maji. Mama mke wa mtu anadamka saa 9 za usiku anaenda kuchota maji. Akifika kule anapambana na mwenye kisima, wanaongea jinsi atakavyoongea, mama anaridhika ili apate maji. Hatimaye kinachoendelea ni ndoa kuvunjika na familia kutelekezwa. Kweli sisi Chandama tuna shida sana ya maji. Tunaomba serikali popote pale walipo wasikie sauti zetu, kilio cha sisi akina mama wa kata ya Chandama, shida ni maji. Serikali, Mama Samia kama rais wetu, mwanamke mwenzetu, naomba uweze kututua ndoo kichwani.
Kijiji cha Mpendo. Kweli kero ya maji imezidi kwenye kata yetu. Sisi akina mama tunapata shida sana ya kudamka mtoni usiku, yani saa 8. Ukifika mtoni unakuta wenye visima wamesimamia nini visima vyao kwa ajili ya kunywesha ng'ombe. Sasa pale endapo unajidai unaiba, pale pale saa zingine unapigwa au unabakwa. Kama hujielewi, anakuongelesha anachokitaka mpaka umkubalie. Ukikataa anakuambia nenda na dumu lako, unaondoka na dumu tupu nyumbani. Ukifika nyumbani ndio hivyo, watoto hawana maji tena, unatoka pale tena unaenda kwenye visima vingine upande mwingine. Ukifika kule ndo haya yanayoendelea. Yaani ni shida, ni shida, ni shida. Kama ndo mchana umeamua kwenda kupeleka dumu, unalipeleka asubuhi saa 2, saa 9 ndo unapata mrumbi. Tunasemaga sisi mrumbi, ile foleni. Madumu yote yachotelewa ndo la kwako lifuatie. Unapata saa 8 au saa 9. Maji yanajaa kidogo, pengine mpaka saa 11 ndo unaanza kunena kubeba madumu kwenda nyumbani. Sasa hivyo umeshahudumia watoto nyumbani? Si hakuna? Yaani hii ndo adha inayotipata wananchi wa kijiji cha Mpendo au kata ya Chandama. Tumechoka. Tumechoka kama sisi kama sio Watanzania. Kwanza tunajiona sio Watanzania sisi. Yaani tuko nje na nchi yetu kwa sababu hatutambuliki. Kata yetu tangia 61 haina maji. Kweli?
Sasa hebu tuambie hayo maji, hayo hivyo visima vilivyopo humo kwenye makorongo, wanaovimiliki ni kina nani na kwa nini wanatumia utaratibu wa kwamba lazima mpatane alafu ndio mchukue maji?
Yaani kwa sababu yeye si ndo mchimbaji. Ile kazi ya kuchimba wewe unaanzia hapa mpaka ukakute maji ni masaa mangapi au ni siku ngapi? Sasa wewe ukifika tu ukaanza kuchota itakuwaje? Hivyo ulime shamba mtu mwingine akaanza kuvuna utajisikia vizuri? Ndo hayo sasa.
Ndugu Katibu Mkuu, hapa katika kero imesemwa kero ya usalama na hasa usalama kwa wanawake, na mimi kama mwenyekiti wa kamati ya usalama ya mkoa, lakini pia mwanamke, jambo lile limenigusa sana. Nchi hii haitataka wala haikubali mtu yoyote kunyanyaswa, lakini hasa mwanamke. Wamesema hapa vijana wanabaka wanawake, lakini wengine wanabakwa wakiwa wanaenda kuchota maji kwa sababu ya shida ya maji. Ndugu Katibu Mkuu, kwa kuwa tumeisikia hiyo toka kwenye taarifa ya katibu wa balozi, nichukue mimi kama mwenyekiti wa kamati ya usalama ya mkoa. Kwanza nitamwagiza RPC OCD wa wilaya hapa aje aone namna ya kutengeneza ulinzi shirikishi kwa wananchi hawa, Lakini tatizo la maji umeshaahidi kuwa linaenda kuisha, na tatizo la maji likiisha, maana yake pia wanawake hawa watakuwa salama na wengine. Lakini nikemee ndugu zangu vijana, kama wapo wanaofanya tabia hiyo haitakiwi, na tutachukua hatua kwa yoyote ambaye ataenda kumdhalilisha mwanamke kwa ajili ya kumnyanyasa. Chandama oye!
CCM oye! Ndio. Na vijana wa kiume tuwalee wajue mambo ya hovyo ya namna hiyo, kama hayo ya kuvizia mtu anaenda kuchota maji wanabaka, hayakubaliki. Na viongozi hapa tuna mtendaji wa kijiji, tuna mwenyekiti wa kijiji, wa kitongoji. Mambo ya namna hiyo hayatokei gizani. Mama akienda kuchota maji akibakwa, si tunamjua aliyembaka? Kwani anakuwa hajamuona? Akichukuliwa hatua mmoja tukaona miaka 30, kuna mwingine atarudia. Tunaleana na kutengeneza mambo ya kukubaliana kienyeji. Tukiruhusu mambo ya namna hiyo tunajichelewesha wenyewe kwenye mambo ya msingi. CCM oye!